Kuchukua hatua stahiki na kusimama kama wao, kama watakuwa waadilifu, lakini baada ya kujiuliza wametoka wapi, wapi walipo, wapi wanatakiwa kwenda. Wakilijua hilo, wakilithamini hilo, tunaweza kusimama imara na tusidhalilike na tusitegemee kila kitu kutoka kwa wenzetu. Kumbuka, anayekupa anakupa na masharti, na ukishindwa kukubali masharti hayo atakuwekea vipingamizi au atakunyima misaada, kwa sababu wewe ni muhitaji. Utaendelea kutafuta namna ya kukubali, hatimaye unakeuka utaratibu wa imani yako, unakeuka utaratibu wa mila yako, unakeuka utaratibu uliozoeleka wa Afrika. Kwa hiyo mazungumzo yangu ya leo ambayo ninazungumza ni kuonesha tu ni namna gani tunaweza kusimama kuliko kutegemea, na inawezekana. Mimi leo nina marafiki Marekani, mimi sijafika Marekani. Nina marafiki Sweden, nina marafiki nchi nyingi za nje na ndani, na ninajuana nao au ninafanya nao kazi ni kwa sababu nimeweza kutengeneza kitu ambacho kina msaada kwao, kina msaada kwetu katika nchi yetu hii ya Tanzania na nchi zingine za Afrika. Nina marafiki Malawi, nina marafiki Zambia, nina marafiki kila kona. Ni kwa sababu niliamua kuchukua hatua stahiki, ni namna gani naweza